Ulikuwaje? Ulikuwa na bashasha, unazungumza kwa kujiamini. Leo ghafla tu umepewa masaa 12 yamepita, masaa 24 yamepita. Leo tunakuona umeomba radhi, ungeomba radhi baada ya masaa yale uliopewa 12. Yale umegoma uje kuomba radhi baada. Baadaye mwamba katoka bwana. Kasema nakanusha. Kasema hayo sio maneno yangu. Nilivyoona tu kayakataa yale, nikasema mwamba chuma kimoja hichi kwenye nchi. So watu wanajiita vyuma huko. Hakuna chuma, chuma ni kile pale. Kuna mtu anajiita chuma cha Mjerumani, yule ni kopi ya Ujerumani. Au sasa tumetolewa nyongo kama mitume? Eti Simba Sports tumetolewa nyongo kama mitume.
Pengine hamjaguswa panapouma.
Hatujaguswa panapoumwa. Mtu kashasema kabisa Elie Mpanzu Simba yupo kimwili, kiroho yuko Jangwani. Au sasa tumjui yule? Kasema kabisa huku Simba yupo kimwili, kiroho yuko Jangwani. Lakini sisi tumelizika.
Kumbe nanyi ilikuwa nauma.
Inauma, lakini tunachukulia wa kawaida tu, wauza mboga tu. Yaani sisi tunamchukulia yule kama muuza mboga tu. Sisi tunawajibu kwenye pitch. Haya kwamba tuliahidiwa kupewa milioni 40 ili tuachie mechi. Yule mwandishi wa habari akawa anambadilisha aongee kitu kingine. Wewe muache amalize maneno. Kwani wewe ulimlazimisha kuongea? Si mwenyewe anaongea. Mwache aongee. Mwisho wa siku akamforce aombe radhi. Kama unakumbuka. Benjamin Asukile. Hiyo clip ipo ina trend sasa hizi. Unajua hakuna kitu kinachoondoka sasa hivi. Mimi nikiojiwa sasa hivi hata nikufa leo hapa. Nikikaa hata miaka 40 lakini clip yangu bado ipo na watu wataendelea kuicheza na watu wataisikia nilichokizungumza. Kwa hiyo naamini hakuna kitu cha kuficha ficha. Kwa mwezi wa 5 muda ulikuwa saa 11, nadhani muda umebadilika. Muda ni saa 10. Umeona Simba tunavyoanza mikakati mapema, eh? Muda ulikuwa saa 11, tayari muda ushabadilika. Muda inatakuwa saa 10 mechi. Sawa? Lakini bado uwanja hatujasema kama ambaye yeye alifanya lile tukio. Hakuvaa ile dalis. Sasa nikajiuliza hii lini anaomba radhi? Au ndo kaenda kufanya ibada kwanza afu ndo apate nguvu ya kuomba radhi? Yaani imeninyong'onyesha kidogo hivi. Ulikuwaje? Ulikuwa na bashasha unazungumza kwa kujiamini. Leo ghafla tu umepewa masaa 12 yamepita, masaa 24 yamepita. Leo tunakuona umeomba radhi. Ungeomba radhi baada ya masaa yale uliopewa 12. Yale umegoma uje kuomba radhi baada. Baadaye mwamba katoka bwana. Kasema nakanusha. Kasema hayo sio maneno yangu. Nilivyoona tu kayakataa yale, nikasema mwamba chuma kimoja hichi kwenye nchi. So watu wanajiita vyuma huko. Hakuna chuma, chuma ni kile pale. Kuna mtu anajiita chuma cha Mjerumani, yule ni kopi ya Ujerumani. Chuma original ni kile pale.
Chuma chenyewe ni Oruma.
Chuma kile pale Wilson Oruma, mwamba kabisa.
Pengine ujasiri wake, ujasiri wa Oruma wewe unakupa hamasa kiasi gani kama mshabiki wa Simba Sport Club na pia mpenda haki? Maana sasa hivi Ahmed Ally anakuambia mashabiki wa Simba tunapenda haki. Na wewe upo kwa upande wa Ahmed Ally, semaji la CAF.
Yeah. Wilson Oruma ni mchambuzi zaidi ya wachambuzi. Wanatakiwa wachambuzi wengi wa taifa hili waige kwa Wilson Oruma. Misimamo ndo kila kitu. Inawezekana kuna sehemu umeteleza kidogo, lakini siwe sosi ya kwenda kukushushia heshima yako. Sawa, ya kwenda kukushushia brand yako. Yule amesomea uchambuzi, lakini nimeona taarifa yao hao upande wa pili ambao wanamshtaki wanasema kwamba yule sio mchambuzi. Yeye anataka kujivisha kwenye uchambuzi. Yaani manake anaonekana sio shughuli yake. Sasa kama sio shughuli yake, si mnasema mnampeleka huko, mpelekeni huko. Mtakapompeleka huko, dokumenti zake ndo zitajieleza, sio yeye. Sawa? Yeye manake anapozungumza kitu amesema ana ushahidi, na kama ana ushahidi ataenda kuutoa huko. Kama hana ushahidi huko hatautoa, manake hukumu itatoka. Kama ni faini, kama ni kufungwa, kila kitu kitakuwa huko, manake sikawachafua. Manake Ally Kamwe akaenda mbali akasema anauchafua mpaka mpira wa Tanzania. Yaani kuisema nyuma mwiko uchafue mpira wa Tanzania. Akati sisi kila siku tunasema wao ndo wanaharibu mpira huu wa Tanzania kwa kuzoofisha vilabu, kwa sababu nyuma mwiko wamevizoofisha vilabu ili wafanikiwe kupata matokeo. Leo unasema kwamba kusema nyuma mwiko mpira wa Tanzania unachafuliwa. Unachafuliwa kwa kipi wakati wao ndo wanaharibu mpira wa Tanzania? Kwa hiyo naamini Wilson Oruma, piga kazi, simama kwenye misimamo yako, na kwa taarifa nilizokuwa nazo sio chombo tu kuomba radhi kwa nyuma mwiko kama taasisi yao kwamba wao isiguswe kwenye hili, wanasema wao don't touch me. Sawa, kama wasiguswe haina shida, muona bwana. Lakini binafsi Wilson Oruma yeye kasema mimi bado nipo na nitaendelea kupambana, na sio yeye tu. Mimi naamini kuna watu wengi ambao wanapenda haki, wapo mbele yake na wengine wako nyuma yake pia.
Sasa mbona wajitokezi kama kweli wapo sambamba na Oruma?
Hawezi kujitokeza. Unajua siku zote vita ni timing. So unakurupuka tu unamsaka adui yako, inawezekana ukala za uso hata dakika 10 usimalize, vita itakuwa imeisha. Kwa hiyo vita lazima uende kwa mipango. Kwa hiyo ninachoamini mimi Wilson Oruma anaenda kimipango, na hao watu ambao wapo nyuma yake pia wanaenda kimipango. Sio kila mmoja atatoka kwenye kipaza sauti na kuanza kuzunguka. Hizi sio nyimbo za tarabu. Watu wameacha sasa kuzungumza mambo yao, sasa hizi wanalapo. Sasa kama unalapo mwanako unaleta tarabu kwenye mpira. Nyinyi mnajua mna haki, simamini kwenye haki. Tarabu za nini sasa? Unalapo ili weje? Sasa ukilapo Wilson Oruma naye afanyeje? Atunge vesi au?
Kwa hiyo tunasema mnampa kichwa lakini baadaye kija kumpata mtamkimbia.
Hakuna cha kumpata. Sawa eh? Hakuna cha kumpata. Ukimuona mtu anajiamini, kwa sababu yeye amepewa fursa ya kuomba radhi. Kama anaona kwamba yeye ni mwanadamu na ameteleza, si angeomba radhi? Kinachomfanya asiombe radhi nini? Maana yake anajiamini kile alichokizungumza. Kama anajiamini kile anachokizungumza, chombo kinyenyewe cha kwake anachofanya kazi kimemuomba, lakini bado kagoma. Hivi yule mtu unamchukulia kwa kawaida? Kama chombo chake anachofanya kazi kinachompa maisha yeye na familia yake kagoma, na taarifa tulizokuwa nazo kasimamishwa.
Kwa muda usiojulikana, kwa sababu kagoma kuomba radhi. Chombo kimeamua kuomba radhi kwa nyuma mwiko kwamba wao manake hawako pamoja nayo.
Kwa biashara yake inaweza kautanyasi hapo, ugali wake unaweza kautanyasi.
Sio ugali wake kuota nyasi. Yaani huyo inawezekana ndo akapata ugali zaidi kuliko watu wanapofikiria. Akishindwa watu watamuona mtu wa ajabu. Lakini hii kesi akishinda, naomba unisikize kwa makini, hii kesi Wilson Oruma akishinda, mpira wa Tanzania umeshinda na Wilson Oruma atapata maisha kuliko wachambuzi wote unaowajua wewe. Baada ya kuchambua mpira hapo utamsikia anaenda kuchambua mpira barani Ulaya. Utamkuta yuko EPL Uingereza. Anachambua ligi ya Uingereza. Mimi nipo hapa, mimi nakwambia ukweli. Yaani siku zote usipokuwa shujaa na usipojiamini kwenye mipango yako, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo Wilson Oruma ni mwamba na ndio maana mpaka leo hataki kuomba radhi. Yale maneno ambayo watu wamevujisha clip kasema sio yangu hiyo. Lakini ukimwangalia ni Wilson Oruma, lakini mwenyewe kasema sio yangu. Na kweli ukiangalia kwenye ukurasa wake hakuna alikopost. Umeona hata hicho chombo chake kilichomwombea radhi hakuna ile ya kuomba radhi, labda wameposti kule. Wameposti kule. Wangeposti kule wasingeomba radhi wao, ile ile ilikuwa inatosha. Kwa hiyo mwamba yule pale watu wametengeneza tu. AI ile wametengeneza aonekana Wilson Oruma, lakini sio mwenyewe. Mwenyewe katoka akasema hiyo sio ya kwangu. Kwa hiyo mimi ninachokiamini Wilson Oruma, simama kwenye njia hiyo hiyo. Tunaamini mpira wa Tanzania utaenda kukombolewa. Sababu hivi karibuni kuanzia juzi, jana kuna clip inatembea ya mchezaji nguli wa Tanzania Prison wa jeshi la magereza. Unakumbuka kuna mechi moja wakati wanacheza na nyuma mwiko aliongea kwamba tuliahidiwa kupewa milioni 40 ili tuachie mechi. Yule mwandishi wa habari akawa anambadilisha aongee kitu kingine. Wewe muache amalize maneno. Kwani wewe ulimlazimisha kuongea? Si mwenyewe anaongea. Mwache aongee. Mwisho wa siku akamforce aombe radhi. Kama unakumbuka. Benjamin Asukile. Hiyo clip ipo ina trend sasa hizi. Unajua hakuna kitu kinachoondoka sasa hizi. Mimi nikiojiwa sasa hivi hata nikufa leo hapa. Nikikaa hata miaka 40 lakini clip yangu bado ipo na watu wataendelea kuicheza na watu wataisikia nilichokizungumza. Kwa hiyo naamini hakuna kitu cha kuficha ficha. Kwa hiyo maana yake ushahidi mwingine ni huo. Yule alivyoongea kuna mtu alimwambia yule aongee? Si aliongea baada ya mechi. Kwa hiyo inaonekana kwamba nyuma mwiko hiyo ndio mifumo yao. Ila sasa walivyoona sasa huyu mchambuzi katoka na kazungumza, inaonekana kwamba anaenda kuharibu mipango yao. Ndio wanatoka watu wanaamua kumtisha. Sasa sio kumtisha. Sisi tunasubiri tu wampeleke huko mahakamani tuone. Kama kaenda kinyume na utaratibu basi ahukumiwe, kwa sababu wachambuzi wapo kwa ajili ya kusaidia mpira wetu. Kama wanachambua uongo tutaona kwa Wilson Oruma. Na kama wanachambua kweli tutaona pia kwa Wilson Oruma. Yeye ndiye atakuwa mstari wa watu wengine, sababu wengine sasa hivi wameacha uchambuzi, sasa hivi wanatetea vilabu.
Wanaleta vilabu kivipi sasa?
Wewe unawajua. Sasa hivi yani wameacha uchambuzi wanatetea vilabu. Sisi hatusemi, lakini kuguswa nyuma mwiko tayari wanaanza kupiga kelele. Mbona wenzenu wanaguswa kila siku walalamiki? Au sisi tumetolewa nyongo kama mitume? Eti Simba Sports tumetolewa nyongo kama mitume.
Pengine hamjaguswa panapouma.
Hatujaguswa panapoumwa. Mtu kashasema kabisa Elie Mpanzu Simba yupo kimwili, kiroho yuko Jangwani. Au sisi hatumjui yule? Kasema kabisa huku Simba yupo kimwili, kiroho yuko Jangwani. Lakini sisi tumelizika.
Kumbe nanyi ilikuwa nauma.
Inauma, lakini tunachukulia wa kawaida tu, wauza mboga tu. Yaani sisi tunamchukulia yule kama muuza mboga tu. Sisi tunawajibu kwenye pitch. Haya, yuko kimwili Simba, kiroho yuko Jangwani. Si yule pale anaendelea kufanya kazi Elie Mpanzu. Kwa hiyo tujue kimoyo yuko wapi? Yuko kwao Kongo au yuko wapi? Kwa hiyo sisi yale maneno nafika mapindi tunawajibu kwa vitendo, lakini wenzetu sasa wao kidogo tu wakiambiwa tayari wanakuja juu. Na kati wametengeneza kitengo kikubwa cha propaganda, sisi kwetu hatujali. Na wao msimu nakwambiaje, mabango yaandae mapema mashabiki wao. Waandae kuweka kwenye vituo vya daladala. Sasa hivi ukitaka kupanda daladala unasoma maandamano ya nyuma mwiko afu unapanda daladala. Ndio utakuwa wewe unapata nguvu ya kupanda daladala kwanza kusoma bango pale kwenye kituo cha daladala. Mimi nawaona msimu huu watu toboa. Yaani mimi msimu huu naona watu toboa. Sisi tunaona mpaka sasa hivi taarifa niliyokuwa nayo, Simba mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa yao mechi inapigwa wapi. Pamoja wenye mamlaka wa haki ya matangazo Azam TV wanaposti kwamba mechi ni tarehe 3 mwezi wa 5, muda ulikuwa saa 11, nadhani muda umebadilika, muda ni saa 10.
Ndio bado hatujaona.
Umeona Simba tunavyoanza mikakati mapema, eh? Muda ulikuwa saa 11, tayari muda ushabadilika. Muda inatakuwa saa 10 mechi. Sawa?
Sasa
Lakini bado uwanja hatujasema kama kwa Mkapa ama tutacheza uwanja wa Uhuru ama tutapeleka Kiluvya, sawa? Au tutapeleka Mabatini pale Mlandizi, yaani kokote tutakapoamua sisi, nyuma mwiko lazima acheze. Sisi katupeleka Zanzibar, tutaamua sisi. Kama kwa Mkapa tutaamua sisi. Kama tunaenda sehemu nyingine tutaamua sisi. Yaani kama walivyopanga wao.
tangazeni mapema watu wajiandae.
Si wajiandae, kwani mechi zinajulikana? Tarehe zinajulikana na mwezi unajulikana na siku zinajulikana. Kikubwa tu ni uwanja gani ndio sababu. Wewe uwanja kokote utaenda kucheza, timu ya mpira. Hata kama juu ya kipaa cha nyumba magoli yatawekwa, utacheza mpira. Ili mradi tu uwanja uwepo. Kwa hiyo wao wajiandae kwa ajili ya mechi. Swala la uwanja sio shida zao, watulie.
Waachie nyie wana Simba.
Watu achie sisi wakulungwa tumalize shughuli yetu.
Kuna sakata ambayo inaendelea na Eno Loemba za chini chini kabisa, inasemekana kwamba hajalipwa miezi mitatu pale Msimbazi, na akiuliza kuhusu mshahara anamwambia tutakulipa tu. Unalijua hilo nani?
Yani Eno Loemba mshahara wake unatoka mfuko wa shati tu. Mijezi yote iliyouzwa msimu huu. Watu wametoa bonus ya magari, wachezaji watano wote wamepewa bonus ya magari. Yaani mtu ashindwe kulipwa mshahara? Hayo ni maneno tu. Yaani unajua saizi inatengenezwa story. Watu walivyoanza kumkosa mwamba aliopewa viatu vya dhahabu juzi tu. Yaani ndo kawa top scorer kabla ligi haijaisha. Maajabu yale. Au hujaona Chobwedo kapewa zawadi kule viatu vya dhahabu? Mapema tu ligi haijaisha, watu wamepewa tuzo.
Wamemkosa yule, wanakwambia wanaenda kwa Wydad, wanamtaka Selemani Mwalimu. Yule mwalimu waliowafunga pale kwenye gereza lao, waliovunja geti wakakimbia.
Wanataka wachukulie.
Wanamtaka na wao kwa mkopo. Mimi nikajua ataka mnunue. Taarifa nilizozisoma ati wanataka kwa mkopo. Yaani Simba yuko kwa mkopo na nyinyi mnamtaka kwa mkopo. Si mupeleke hela muuziwe. Kama mnamtaka mwalimu aje kuwafundisha, pelekeni hela muuziwe.
Akienda mwalimu anaenda kuwafundisha.
Aje kuwafundisha wachezaji wenzake wasiokuwa na nidhamu hapa. Akawafundishe kina Diarra. Si wanataka mwalimu akawafundishe nidhamu. Watoe hela ili wafundishwe nidhamu. Wakitoa hela Wydad watawaachia aje kuwafundisha nidhamu Selemani Mwalimu.
Nyinyi sio mnamfundisha nidhamu.
Nani? Soa. Soa kumbe anafanya nini? Soa anafundishwa nidhamu. Simba ni chuo cha nidhamu. Nidhamu yako ikiwa mbovu Simba unaondoka mapema tu. Agostino Oka aliondoka mechi 5. Bernard Morrison mechi 6. Kaenda kwao anaomba kurudi Simba. Anambia sio Simba, rudi Kitayosa sio Simba. Simba anaweza kukupa tena nafasi. Kwani karudi tena Simba? Umemwona Bernard Morrison karudi tena Simba? Kwani alikuwa hataki kurudi Simba? Alikuwa anataka leo kesho kurudi Simba. Kwa hiyo Simba ni chuo cha nidhamu. Sasa hizi.